Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye hili somo la Jumanne ambalo lina kichwa kinachosema Zawadi ya Amri Kumi. Zawadi ya Amri Kumi. Kabla tujaanza tupate ombi. Tunakushukuru e Mfalme kwa wakati huu ambao umetupatia kusoma neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Leo tutakuwa kwenye Kutoka 20. Kwa hiyo karibu tujifunze pamoja. Kama tunavyofahamu, Kutoka 20 ndo amri 10 zenyewe, au tulivyoona kwenye somo la jana, hii ndo ushuhuda au ndo maneno ya maagano. Yaani kama vile mzazi amwambie mtoto wake, sasa tunakubaliana, tunaenda kule, mimi nakwambia utafanya kitu fulani, unasema sawa, mimi nitatii na natii kwa sababu ya upendo. Je, ni vitu gani ambavyo tunaviona katika hizi kanuni, katika hizi ushuhuda au haya maneno ya maagano?
Asante. Ni vitu gani ambavyo tunaviona? Vitu ni vingi mtazamaji. Kwanza tujue kwamba amri ziko 10 ambazo zimetajwa, lakini amri ambazo tunazisema ni amri tumemaliza kuzitaja katika siku iliyopita kwamba ni ahadi, ni maagano. Yani nadhani mtazamaji umewahi kuagana na mtu kwamba tukutane saa 2 na hakuja ile saa 2. Au umewahi kuachwa na basi. Ni kweli umeachwa na basi au umeliacha kwa sababu haujafika pale kwenye muda ambao mmeagana. Kwa hiyo kiuhalisia sasa vitu ambavyo tunaviona, moja, utaona amri 10 ambazo zimefafanuliwa Kutoka 20 mstari wa ngapi? Tukisoma mstari wa 3 ndio zimeanzia hapo mtazamaji. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ile ndo amri ya kwanza. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Imefafanuliwa vizuri. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Utaona hizi amri nne hizi ni ziko, amesema ziko wima. Maana yake zinahusu mahusiano ya mwanadamu au ya mimi na Mungu. Alafu kuanzia amri ya 5 hadi ya 10 ambazo ni 6 zile zinahusu mahusiano ya mimi na jirani yangu, yaani mimi na wanadamu wanaonizunguka. Ambapo amri ya 5 utaona kuheshimu wazazi, ya 6 inahusiana kuheshimu uhai, yani usiue. Nyingine ni inahusu kuheshimu ndoa, yani usizini. Na nyingine inahusu kuheshimu mali za watu, ambao ni amri ya 8. Unaona sasa, lakini kuna amri ya 10 inahusu kujiheshimu mwenyewe dhidi ya tamaa, kwamba usitamani. Kumbe usitamani ni amri ambayo unajiheshimu mwenyewe. Yaani wakati nasoma nikanifurahisha sana. Kwa hiyo hizi amri zote zinaangukia kwenye upendo. Anasema hatuzishiki pasipo kumpenda Mungu. Tunazishika kwa sababu tumempenda Mungu. Kwa hiyo utaona vyote hivyo vipo hapa.
Aya, sasa hapo hebu turudi nyuma kidogo.
Asante.
Kabla ya hiyo fungu la 3, kuna maneno ambayo anayasema hapo mwanzo ambayo yanatupa, unajua ni kama vile mtu aje aseme, haya bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nifanye hivi kwa nini? Tunaona kuna maneno ambayo Mungu anaanza nayo hapa katika Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 2 hapo, na hayo maneno yanaonyesha jinsi, yani ni kama vile kuwakumbusha kwamba rehema zake na matendo yake ambayo aliwatoa huko, kwamba huyo ndo anayewaambia kwamba haya ndo maneno au hizi ndo maneno yake ya agano ambayo anatakiwa kuyatii. Kaka Machibya, hem tuambie hizi amri na upendo zinaunganikana wapi?
Asante. Kwanza amri ya kwanza inaanzia fungu la pili ambapo inaanza na utambulisho wa Mungu ni nani. Na sasa baada ya hapo sasa Mungu anapojitambulisha yeye ni nani, ndipo sasa anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kuna kisa kimoja nimewahi kukisikia cha mtu mmoja ambaye alikuwa anafurahia kwamba ataolewa lini. Siku ikafika akaolewa. Sasa bahati mbaya yule mtu ambaye alimuoa Alikuwa ni mtu ambaye ana misimamo. Ile siku ya kwanza tu anaamka asubuhi akakutana kikaratasi kimeandikwa orodha ya majukumu kwamba ikifika saa ngapi nataka chai mezani, ikifika saa ngapi uniwekee mkoba wangu hivi, ikifika saa ngapi nataka hivi hivi, masharti mengi. Yule mtu alichoka, akasema kumbe ndoa nilikuwa naitamani ndio iko hivi. Kwa hiyo wakaishi vile kwa shida kwa shida kwa kipindi kirefu. Bahati mbaya yule mume wake alifariki dunia. Akasikitika ndio, lakini alikuwa anafanya yale mambo yote. Yule mwanamke akabahatika, siku zikaenda akaolewa na mwanaume mwingine. Alipoolewa na yule mwanaume mwingine, yule mwanaume alikuwa tofauti, alikuwa hampi masharti. Walikuwa tu wanaishi kawaida, anafurahia kila siku, mambo yanaenda. Ikapita miaka mingi baadaye, na kile kikaratasi cha yule mwanaume wa kwanza, alipoanza kukiangalia kile kikaratasi akashangaa. Alipoanza kujiangalia, anafanya yale mambo yote ya kipindi kile, lakini sasa hivi anafanya kwa nini? Kwa furaha.
Kwa furaha.
Kwa hiyo tofauti inakuja ya uhusiano alionayo huyu mtu na yule mtu wa amri. Sio kwa sababu yule mtu anampelekesha azifanye, ila kwa sababu huyu mtu anampenda automatically, anakuwa anazitii zile amri moja kwa moja kutoka moyoni. Kwa hiyo ndio uhusiano ambao pia tunapaswa kuwa nao kwa amri za Mungu. Sio kama tunamtazama Mungu kama ametupatia vigezo fulani vya kushika ili tumfurahishe, ila tunamtendea kwa sababu vinatoka mioyoni, tunafurahia. Na ndio maana zina amri kuu kwa ujumla wake wote inasamariziwa na neno upendo, maana yake tunafanya kwa sababu tunapenda. Asante.
Asante. Basi tumeziona, hii ni zawadi. Tumeona kama tulivyoona jana watu wamejiandaa, wamepokea zawadi. Sasa zawadi imepokelewa. Zawadi yenyewe ndo haya maneno ya maagano au ushuhuda kulingana na tulivyoona kwenye somo la jana. Mungu akubariki na atusaidie wote tuweze kuendelea kuyashika maneno haya. Basi kwa kufunga, kaka Machibi atupatie ombi.
Tuombe. Mungu, tunashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Tunaendelea kujifunza kuhusu amri zako. Hakika Mungu unatupenda, hata umetupatia maagizo haya tukaweze kuyatii, akatusaidia katika maisha yetu hapa, lakini akatusaidie pia hata tutakapoishi pamoja nawe mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu umetupenda, hivyo ndivyo tuombavyo tunapoagana sasa, tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.